Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Familia kubwa ya burudani na michezo J&R Mtita TV, tuko Kisasa Dodoma. Usijiulize hapa ni wapi. Hapa ni Brand Hotel Dodoma ambayo inapatikana Kisasa. Hoteli kwa ajili yako ya kifahari yenye mandhari nzuri kabisa ya kuvutia. Karibu sana kwenye meza magazeti, na leo vipindi vyetu vyote tukivifanya hapa Brand Hotel Dodoma, kama bango vile ambavyo linajieleza hapo nyuma, mwenzangu Clinton Epimac akilizumu vizuri kabisa. Mimi nakukaribisha kwenye magazeti ya michezo tuweze kufahamu nini ambacho kimeangazwa kwenye michezo tukiwa hapa Brand Hotel. Ndio kwanza tumefika, tumewasili siku ya leo. Kabla ya kuingia ndani, ni kupige kwanza na magazeti ya asubuhi, kinini ambacho kimeandikwa kuelekea kesho. Tunafahamu michezo ya kimataifa kwa upande wa Young Africans, lakini pia Simba Sports Club. Kwa hiyo point ya msingi, endelea kuwa nasi, lakini kama bado hujagusa button ya subscribe, gusa ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, leo akiunguruma kutoka hapa Brand Hotel Kisasa Dodoma. Leo niko na magazeti kadhaa hapa ambayo nitakusomea kwa njia ya simu. Sipo katika vijio vya magazeti kule, niko hapa Brand Hotel na nitakusomea baadhi ya magazeti kadhaa ambayo niko nayo leo. Gazeti Mwanasport, karakiu ya michezo na burudani. Leo niko na gazeti Uhuru, bila kusahau niko na gazeti wa Machinga upande wa sports, niko na gazeti Habari Leo. Kunani kwa gazeti Mwanasport, karakiu ya michezo na burudani. Katika ya michezo na burudani leo, kichwa cha habari kikubwa sana, safari ya Young Africans, ikisema kwamba Pacome Dube wamtisha kocha. Pacome Dube wamtisha kocha. Wamtisha nini? Lakini ikielekea hapo mechi ya kimataifa dhidi ya CBE, timu kutoka Ethiopia, mabingwa kutoka pale Ethiopia. Tukiona jana wakifanya mazoezi yao ya mwisho kujiandaa na mchezo ambao ni kesho. Nadhani leo itakuwa ni mazoezi ya mwisho. Jana walikuwa wakifanya mazoezi ambapo wakijiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya CBE. Lakini tunaona kichwa cha habari kingine hapo kinasema kwamba jeuri ya Simba Libya ipo hapa. Jeuri ya Simba Libya iko hapa. Iko wapi jeuri ya Simba Libya? Kamata ndani ya gazeti Mwanasport ujipatia undani wa habari hiyo kamili kabisa kutoka gazeti Mwanasport. Mke asimulia dakika za mwisho. Mke asimulia dakika za mwisho za Gidabudai. Mke asimulia dakika za mwisho za Gidabudai. Ukurasa 16 una habari kamili. Kazi ipo. Kazi ipo katika soka la kimataifa, na hapo tunaona kupitia gazeti Mwanasport baadhi ya wachezaji ligi ya Uingereza wakiwa wamewekewa takwimu, lakini pia vilabu vyao vile ambavyo vinazungumziwa ligi kuu Uingereza. Lakini pia ligi kuu bara, ratiba inaonekana siku ya leo jioni saa 10, Coastal Union na Mashujaa. Coastal Union na Mashujaa leo siku ya Ijumaa pale KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Vichwa vya habari vichache sana ndani ya gazeti Mwanasport. Nikiendelea na meza magazeti kutoka hapa Brand Hotel Kisasa Dodoma, niko na gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru bwana, kichwa cha habari kikubwa sana, uzalendo timu ya taifa Taifa Stars, ikisema kwamba Taifa Stars mambo safi, Taifa Stars mambo safi. Yanga Kagoma ngoma bado nzito, Yanga Kagoma ngoma bado nzito. Jana makao makuu ya klabu ya Young Africans tuliona mwanasheria mkuu Simon Patrick akiliongelea kiundani kabisa hilo swala akiwa na afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe, na waleka kila kitu bayana. Kwa hiyo story kamili kama ilikopita ndani ya gazeti Uhuru leo, wana undani wa habari hiyo. Tunaona Man City Liverpool vitani, Man City Liverpool vitani, Simba yashusha pressure mashabiki, Simba yashusha pressure mashabiki. Undani wa gazeti Uhuru leo utakupatia ndani ya vichwa vya habari hivyo kiundani kabisa. Ronaldo amvaa Ten Hag, Ronaldo amvaa Ten Hag, kichwa cha habari cha mwisho ambacho kinapatikana ndani ya gazeti Mwanasport. Tukiachana na gazeti Mwanasport, gazeti Uhuru, gazeti wa Machinga Sports, nikisoma kutoka hapa Brand Hotel Dodoma. Wa Machinga Sports leo kichwa cha habari kikubwa sana, timu ya taifa Tanzania Young Africans, Simba Sports Club kuelekea katika michezo ya kimataifa. Tunafahamu ligi kuu Tanzania bara ikiwa takriban wiki mbili imesimama kwa upande wa Young Africans na Simba Sports Club.
Lakini baadhi ya michezo mingine imeanza kuchezwa jana, Dodoma Jiji wamecheza, lakini mbali na hapo leo katika uwanja wa KMC kuna mchezo pale dhidi Coastal Union na Mashujaa. Lakini kimataifa zaidi ndio vichwa vya habari ambavyo vinaandikwa, Young Africans akiwa Ethiopia, Simba Sports Club pia akiwa kule nchini Libya dhidi ya Ahli Tripoli. Kutoka Ethiopia kule, Yanga yawasili salama Ethiopia. Habari inaandikwa Yanga yawasili salama Ethiopia. Mo Dewji atambuliwa Marekani kukuza mpira. Mo Dewji atambuliwa Marekani kukuza mpira. Huyu ni Mo Dewji tajiri kutokea pale Simba Sports Club, anatambuliwa bwana Marekani kukuza mpira. Maxime atia mchanga kitumbua cha Zahera. Maxime atia mchanga kitumbua cha Zahera ndani ya gazeti wa Machinga Sport leo utakupatia undani wa habari hiyo, ikiwa leo ni Septemba 13, 2024. Azam Pamba uwanjani kesho Chamazi. Azam Pamba uwanjani kesho Chamazi. Gazeti wa Machinga Sport leo vichwa vya habari vichache sana ambavyo vinapatikana ndani ya gazeti wa Machinga Sport. Tukimalizana na wa Machinga Sport, gazeti ya Habari Leo nalisoma kutokea Kisasa Dodoma, nje hapa makao ya Brand Hotel, hoteli ya kifahari kwa ajili yako ambayo ina mandhari nzuri kabisa. Na ringa la gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo linasema kwamba Baleke Boka kuwavaa Wahabeshi. Gazeti Habari Leo linasema Baleke Boka kuwavaa Wahabeshi, habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa nyuma ndani ya gazeti Habari Leo. Habari nyingine inasema kwamba sakata la Kagoma lachukua sura mpya. Sakata la Kagoma lachukua sura mpya ndani ya gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Singida Big Stars yakalia usukani Namungo hali tete. Singida Big Stars yakalia usukani Namungo hali tete. Gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Chameleone ampa tano Bushoke. Chameleone ampa tano Bushoke. Habari ya mwisho kabisa ndani ya gazeti Habari Leo siku hii ya leo nikilisoma hapa kupitia njia ya mtandao linasema kwamba Arteta ajifunga Arsenal mpaka mwaka 2027. Arteta ajifunga Arsenal mpaka mwaka 2027. Ukurasa wa 22 una habari kamili ndani ya gazeti Habari Leo. Meza magazeti leo nimeisoma kutokea hapa Brand Hotel Dodoma. Hapa ni Kisasa, niko kwa ajili ya kuletea habari nzuri. Ile safari yetu ya kujipata ndio hapa sasa tumejipata. Vipindi vyote leo vinatokea hapa Brand Hotel Dodoma, ikiwa na mwenzangu Clinton Epmark, mimi naitwa Babu Ali. Twenzetu kwa kuonyesha mambo mazuri ambayo yanapatikana hapa ndani Brand Hotel. Mandhari nzuri kabisa, wahudumu ambao wakarimu, wenye ufanisi mkubwa na weledi katika kazi yao. Lakini pia hapa bwana, vyumba vyao ni vya kisasa, vifaa vinavyotumika hapa ni vya kisasa kabisa, mapokezi mazuri, sisi wenyewe tumepokelewa vizuri kabisa. Swimming pool kwa ajili ya kuogelea, internet ikiwa yenye kasi na free kabisa. Wahi leo ukifika Dodoma, basi sehemu sahihi kwako kwa ajili ya mapumziko, kama una kazi zako hapa Dodoma, lakini pia kwa ajili ya kuenjoy weekend yako. Leo ni siku ya Ijumaa, unaweza ukafika hapa mapema na familia yako mkaogelea. Mbali na hapo pia unaweza ukafika hapa ukiwa na kama mwanafunzi wa chuo, tunafahamu vyuo ni vingi Dodoma, una refresh weekend, unafika hapa Brand Hotel Dodoma. Brand Hotel bwana, mimi naingia, nilikuwa naona kwenye social networks zao, kwenye Instagram pale Brand Hotel, mazingira nini, lakini nimefika live nimekuta ni bora mazuri kuliko yale ambayo nayaona kupitia social networks zao. Mimi nafika hapa kwa ajili ya kuenjoy, lakini kwa ajili ya kurefresh na pia kufanya vipindi vyetu, kutengeneza vipindi ambavyo vina picha bora, kwa sababu mandhari nzuri kabisa, tegemee kupata picha bora. Lakini pia siri kubwa nimefika hapa kuenjoy misosi. Kuenjoy misosi nikimaanisha kwamba vyakula vinavyopatikana hapa kwanza tofauti na sehemu yoyote ambayo ushaikwenda. Inaweza ikawa ni vyakula vile vile, lakini aina ya upishi, kwa sababu wapishi wa hapa bwana wana yani kwenye fani yao ya kutayarisha chakula wako bora, lakini wanafahamu kitu gani ambacho wanakifanya. Ni Brand Hotel ambayo inapatikana Kisasa Dodoma. Karibu nikuonyeshe mambo mazuri leo hii kutokea hapa Brand Hotel Dodoma. Bango linajionyesha pale services zao, accommodation, conference, swimming pool, garden, free wifi, lakini pia wana huduma ya kufua nguo kwa mteja. Unapofika hapa umefika sehemu sahihi mtu wangu. Njoo, mimi nimemaliza meza ya magazeti. Vipindi vingine vitatokea hapa, lakini kwanza acha ni enjoy. Tutakutana. Pointi ya msingi, subscribe. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Huu ndio mgeni mpya ambaye tumemtambulisha Brand Hotel. Oya.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.